When these cases are filed in court.
Idara ya magereza nchini sasa inawataka Wakenya sawia na jamii kwa jumla kukomesha unyanyapaa dhidi ya wafungwa waliorudi kwa jamii kutoka gerezani. Kulingana na naibu kamishna wa magereza nchini Florence Omondi, hali hiyo imechangia wengi wa watu waliotumikia kifungo kufanya makosa zaidi hata baada ya kutoka jela kutokana na unyanyapaa. Amesisitiza haja ya wafungwa waliomaliza kifungo na kurudi nyumbani kupokelewa vyema na jamii badala ya kutengwa. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na askofu wa jimbo la Mombasa Alphonse Mwaro, ambaye amesisitiza haja ya jamii kuwakubali wafungwa pindi wanapotangamana na familia zao baada ya kifungo.
Kwa wengi wetu tunawaona kama ni watu ambao wamekataliwa na jamii, tunawaona kama ni wahalifu. Kwa wengi wetu tunaona kwamba hawafai, lakini tuko hapa kuthibitisha kwamba hao pia ni watu wema, na mara nyingine ni wako hapa kwa sababu wameshikwa, lakini wako wengine ambao hata heri hawa, lakini wako kule bado hawajashikwa. Kwa hivyo hii ni nafasi maalum ya kwamba wako hapa, wanapata marekebisho, wanaelekezwa vyema, na tunaamini kwamba wakitoka hapa watakuwa watu wazuri na watu wema katika jamii.
When somebody serves a sentence, society tends to think that you cannot change, you cannot reform. They look at you as that prisoner. When you go back home, that ex-offender. Therefore, stigma also prevents one from getting full rehabilitation while here. And they also get to reoffend because once you go home, you are a victim, you are stigmatized. Then it really puts pressure on you and your mental health, and therefore that can push you to offending. Stigma is not a good thing, and stigma is real. Stigma leads to mental health. Mental health leads to other vices like offending.
Wizara ya Afya imeonya kwamba kutakuwa na ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na maji chafu.